Habari za wakati huu mtazamaji. Karibu katika mfululizo wa makala za Ijue TBA Mkombozi Wako. Makala hizi zinakupa fursa ya kufahamu utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Leo tuko mkoani Iringa, mkoa ambao umezungukwa na milima sambamba na mandhari nzuri ya uoto wa asili, mito na mabonde. Katika mkoa huu, Wakala wa Majengo Tanzania TBA unatekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kupitia sekta ya ujenzi, huku ukijikita kusimamia dhima yake ya kuzingatia taaluma na viwango vyenye ubora. Baadhi ya miradi hiyo iliyo katika utekelezwaji ni pamoja na ujenzi wa jengo la upasuaji katika hospitali ya wilaya ya Mufindi, nyumba ya mapumziko ya serikali katika shamba la miti la Sao Hill, jengo la mihadhara katika chuo cha maendeleo ya jamii CDTI, pamoja na ukarabati wa shule kongwe za serikali za sekondari za Tosa Maganga na Malangali.
TBA mkoa wa Iringa tunatekeleza miradi ya aina mbili. Tuna miradi ambayo sisi tunafanya kama washauri, wasimamizi, na kuna miradi tunayofanya kwa mtindo ule wa design and build. Kwenye kategori hiyo ya kwanza ya miradi ambayo tunaifanya kama washauri, tuna mradi wa hospitali ya wilaya ya Kilolo. Vile tunajenga jengo la ward, general ward kwa ajili ya wakina mama na wakina baba lenye vitanda 28 upande wa wakina mama na vitanda 28 upande wa wakina baba.
Robert Salim ni mganga mkuu wa mkoa wa Iringa, anasema kabla ya uwepo wa majengo yaliyojengwa na TBA ya wagonjwa mahututi, damu salama, jengo la meno, wodi ya watoto njiti, hali ilikuwa mbaya.
Nichukue nafasi hii kushukuru sana taasisi wakala wetu wa Majengo Tanzania TBA kwa ushauri na katika kutekeleza miradi ambayo mingine ilikuwa ni ukarabati mkubwa, mingine ni ya ujenzi katika hospitali yetu hii ya rufaa ya mkoa. Kwa kweli kazi zao mimi nasema ni za ubora wa hali ya juu kwa sababu wanazingatia zile standard na wanawasimamia vizuri wakandarasi na kweli miradi yetu ukiona hakuna mradi ambao una tatizo lolote.
Utekelezwaji wa miradi ya TBA umejikita katika ubora wenye viwango vinavyotakiwa na gharama nafuu, kama anavyofafanua mhandisi Simel Molel, msimamizi wa mradi wa jengo la upasuaji katika hospitali ya wilaya ya Mufindi.
Kwa upande wa tofali za kwetu kwa tumespecify sisi wenyewe, kwa maangi tunatengeneza sisi wenyewe, kwa hiyo tunasafisha maangi kutoka Iringa kuja hapa. So tunatengeneza sisi wenyewe na tunaleta wenyewe mpaka hapa. Kwa hiyo quality ya building material kwa kweli tumejitahidi sana.
Washitiri wanaotekelezewa miradi yao pasi na shaka wameendelea kuiamini TBA katika utendaji kazi wake kama wanavyoshuhudia wenyewe.
Kwa kweli mimi naomba niseme kwamba TBA tumekuwa tukishirikiana nao vizuri sana tokea tumeanza, wanatushauri vizuri, wanatupa utaalamu wa kutosha kwa kushirikiana na engineers ambao tuko nao hapa wilayani. Kwa kweli niseme huduma zao tunaridhika nazo na ushauri wao tunaopata tunaridhika nao kabisa.
Jengo hili awali lilikuwa linatumika kama jengo kama ghala la kuhifadhia mazao mbalimbali. Lakini baada ya pale tukaona kwamba ni bora tulibadilishe na tuweze kulitumia kama multipurpose hall. Wanaojenga au kukarabati hili jengo ni wenzetu wa TBA. Kimsingi tumeshirikiana nao vizuri kuanza tangu waanze mpaka dakika hii. Wanafanya kazi vizuri na hata mpaka dakika hii bado wako site.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Iringa Amina Masenza anaunga mkono juhudi zinazofanywa na TBA mkoani humo Na kutoa wito kwa washitiri wengine kuendelea kuiamini TBA kwa kazi kubwa inayofanya.
Wakala wa Majengo ana maeneo mengi ambayo anafanya shughuli za ujenzi. Maeneo mengine ni ukarabati, lakini maeneo mengine ni ujenzi. Hospitali yetu ya rufaa ambapo sisi tulitafuta wafadhili na tukampa kazi ya kujenga wodi ya watoto, hasa watoto walio na mahitaji maalum, na amejenga, na wodi ile ni amejenga vizuri. Kiangalia thamani ya fedha na kazi iliyofanyika inalingana. Ninachosema kama mwakilishi wa rais, kazi iliyofanywa na TBA katika maeneo hayo inalingana na thamani ya pesa iliyotolewa.
Mtazamaji, ni ukweli usiopingika kuwa Wakala wa Majengo Tanzania TBA umeendelea kutekeleza miradi mbalimbali kwa ubora, wakati na gharama nafuu. Hakika TBA ndiyo mkombozi wako.